Wapendwa taifa la Mungu, kama tunavyojua tunaadhimisha Dominika ya 13 ya mwaka A wa Kanisa, na somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha pili cha Wafalme linatualika kuwa wakarimu. Kama tulivyosikia, mwanamke wa Shunemu anatoa ukarimu wa chakula na sehemu ya kulala kwa Nabii Elisha. Kutokana na ukarimu huo, mwanamke huyo anaahidiwa kupata mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu, nasi tunaalikwa, mimi na wewe, kuwa wakarimu kwa watu wote, na Mungu atatulipa. Na hii ni kweli. Ukiwauliza wengi wanaotoa kitu chochote kwa ukarimu kwa watu wengine, huwa Mwenyezi Mungu anawalipa. Kwa hiyo tunaalikwa tuwe wakarimu, hasa kwa mahitaji ya wenzetu, mahitaji ya kanisa, kujenga makanisa, kutoa zaka, kujenga nyumba za mapadre na kuwasaidia watu walio na shida mbalimbali, na Mwenyezi Mungu atatulipa. Siku ya leo, kama tulivyotangulia kusema na kama mnavyoona, tunaadhimisha sherehe ya watoto, watoto hasa wa ministranti au watumikizi wa misa takatifu, ambao wamewekwa chini ya ulinzi wa Mtakatifu Alois Gonzaga. Huyu Mtakatifu Alois Gonzaga alizaliwa huko Milano na baadaye akajiunga na chama cha Majesuiti, na yeye kutoka huko Milano alikuja Roma, au alipelekwa Roma na Majesuiti, na huko alikufa kifo cha alikufa kifo akiwahudumia watu waliokumbwa na mlipuko wa ugonjwa ambao wakati ule haukujulikana. Na kwa kuwa alionyesha bidii kubwa katika maisha yake, na hasa alikuwa na fadhila ya usafi wa moyo, na kwa kuwa alikufa akifanya ukarimu, kanisa baadaye, baada ya kufanya uchunguzi, lilimtangaza mtakatifu, na mtakatifu huyu amewekwa kama mlinzi wa watoto wadogo na hasa wa ministranti. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Mtakatifu Alois Gonzaga alikuwa na fadhila ya ukarimu mpaka akafariki akiwahudumia wagonjwa. Na pia tunaambiwa kwamba alikuwa na fadhila ya usafi wa moyo. Ndugu zangu katika Kristo, na hawa watoto ambao ni kanisa la leo linaloendelea kesho, hatuna budi kuwalea, maana kama mnavyosoma kwenye uniform zao imeandikwa, au mavazi yao yameandikwa, mtoto ni malezi. Kwa hiyo hatuna budi kuwalea Hukua wakiwa na fadhila hizo, fadhila ya ukarimu, na tayari ukarimu huo wameisha anza kuishi. Wanakuwa wakarimu, kutumikia misa, kutoa huduma mbalimbali kanisani na huduma nyingine. Nina imani wazazi mnazowapatia au wajibu mnaowapatia wanaotimiza vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo hao watoto wadogo, kama kinavyosema kitabu cha Mithali, muonyeshe mtoto akiwa mdogo njia nzuri na hata isahau akiwa mzee. Mithali sura ya 22 aya ya 6. Kwa hiyo hawa watoto tuendelee kuwaonyesha njia nzuri, kuwafundisha maadili, na tuendelee kuwalea wakuwe katika hekima na busara ya kimungu, wakuwe katika maadili ya Kikristo na wawe tayari kushuhudia imani yao. Na hapo tutakuwa tunajenga taifa la leo na taifa linaloendelea kesho. Tuwafundishe wajiepushe na tabia mbaya za kufuga au kuwa na tabia ambazo hazifai, na zaidi kufuga ni lugha ya picha, kufuga wanyama kama nyati, tembo na simba. Hawa wanyama ukiwaangalia, akitingishwa kidogo au akichokozwa kidogo, huwa anajaribu kujitetea au anakuja kwa hasira kali kwa yoyote yule au mnyama yoyote yule aliyemchokoza. Wenyewe wanatumia hisia. Sasa hawa watoto tuwafundishe kutumia akili zao vizuri, na kama tulivyosema, watoto ni malezi. Kwa hiyo tuwalee katika njia njema. Wapendwa familia ya Mungu, tumesikia somo la pili linalotoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Linatukumbusha kuwa sisi sote tumebatizwa katika mauti ya Kikristo. Hivyo basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika uzima mpya. Sehemu hii inatualika tukumbuke ubatizo wetu. Tukumbuke ule mshumaa tuliopokea kama mwanga wa Kristo. Na tunaweza kujiuliza kila mmoja wetu, je, mwanga huo unawaka ambao tuliupokea wakati wa ubatizo na baadaye tukaimarishwa, wengine ambao tayari wameisha komaa tukaimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara? Je, mwanga huo tunaendelea kuushikilia kumfuata Kristo au tumeingia gizani?
Pia sehemu hii inatukumbusha nguo nyeupe tuliyoipokea wakati wa ubatizo. Je, sisi bado ni weupe kama nguo zile zilizowekwa chini ya vichwa vyetu ambapo tulitumwa kutangaza Injili? Je, tunaitangaza Injili kwa maneno na matendo? Na je, tunaishuhudia Injili kama inavyotupasa kufanya? Au vilema vyetu kama wivu, udanganyifu, kuficha ukweli, kutosema ukweli, wizi, uzembe, mawazo ya ubaguzi, rushwa, usaliti na mambo mengine ndiyo yanayotutawala? Ndugu zangu, tuwafundishe hata watoto hawa. Mtakatifu mlinzi wao Alois Gonzaga alibeba mwanga wa Kristo aliyopokea vizuri na akamaliza maisha yake vizuri. Aliitunza nguo nyeupe, vazi jeupe alilopewa wakati wa ubatizo, na ndiyo maana aliona umuhimu wa kuwa mkarimu na kwa kutumikia watu wengine mpaka kufariki kwake. Tuwafundishe hawa watoto ambao tayari wameishapata sakramenti ya ubatizo, na wenyewe waweze kutunza vazi hilo likiwa jeupe, yaani roho zao zitembee katika maadili na zitembee katika mwanga wa Kristo. Hilo ndilo jukumu lenu wazazi na walezi. Hao ndilo jukumu letu kanisa zima, kuwafundisha watoto watembee katika mwanga wa Kristo na watembee na vazi jeupe la Kristo. Wajiepushe na yale yote ambayo yanaweza kuwaondoa katika njia ya kumfuata Kristo. Lakini hawataweza kufanya hivyo ikiwa sisi wazazi hatuwaonyeshi mfano. Kama haupokei sakramenti, watoto hawawezi wakapokea sakramenti kwa sababu wanaiga kutoka kwako. Kama hauji kanisani siku ya Jumapili, hahudhurii misa takatifu, watoto watafuata mfano huo huo. Kama mguu mmoja upo katika kanisa Katoliki na mguu mwingine upo katika madhehebu haya ya Kipentekoste, na watoto wako watafuata mifano hiyo. Kama kwenye ndoa yenu mnaishi maisha ambayo hayana amani, nyumbani kwenu ni kama sasa hivi unaweza ukaita Ukraine, yaani kuna mivutano, kuna vita. Watoto hawa walio mbele zenu sio hawa tu ambao wamevaa uniform, na hawa wale wengine walioko kule hawawezi wakawa na mifano mizuri. Niwahi kusikia kwamba mtoto alikuwa anacheza na mtoto mwenzake, akamwambia, mimi nataka nikupige kama baba anavyompiga mama yangu.
Kwa hiyo watoto hawa wakiwa na umri wa chini kuweza kujifunza mabaya ni rahisi, maana watoto hawa ni kama karatasi jeupe, inategemea wewe mzazi, wewe mlezi, sisi mapadre tunachora kitu gani kwenye makaratasi hayo, yaani kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo tujitahidi wapendwa waamini wote, maana tunaposema waamini wote hata na mapadre ni waamini, kama alivyosema Mtakatifu Agustino, akasema sisi sote ni Wakristo na ni waamini. Kwa hiyo tujitahidi kuchora na kuonyesha mifano mizuri kwa watoto hawa. Na wengine wanasema watoto wadogo ni kama dodoki ambalo ukiliingiza kwenye maji linaweza likaja na uchafu na likaja na aina yoyote ya uchafu unaokuwa ndani ya maji. Kwa hiyo wapendwa waamini, tujitahidi sana kuonyesha mifano mizuri kwa watoto wetu. Wakati wa ubatizo tulimkataa shetani na mateo yake yote na kukiri imani. Je, ukijiuliza bado unaendelea kumkataa shetani na mitego yake yote? Je, wewe unashika amri za Mungu? Unaishi amri ya upendo? Unawaheshimu wenzako na mawazo yao? Unasali sala za kila siku asubuhi na jioni? Je, unatumia lugha nzuri kwa wenzako? Je, wewe ni rafiki wa wote au una wale ambao unachagua wawe marafiki na wengine hawafai? Je, wewe unaishi maagano yako ya ndoa? Unaishi maagano yako ya ubatizo? Unaishi imani yako ambayo uliikiri katika kanisa letu kwamba imani moja, kanisa Katoliki takatifu na la mitume? Je, wewe umebakia katika njia hiyo? Kama sisi wazazi au jamii ya waamini hatuwezi kuishi imani yetu na kukiri imani yetu kwa maneno na matendo na kuishuhudia, tujue kwamba hata watoto hawa hawataweza kwenda vizuri, hawataweza kuishi maadili vizuri. Na wakati mwingine ushuhuda unatolewa, hasa siku hizi, wengine wanajifunza kutoka kwa kaka zao na dada zao, na hasa mitindo hii ya maisha ambayo imeingia, usagaji na ulawiti. Siku hizi, zamani ungeweza kusema labda ukiyasema hayo utawakwaza, lakini unakuta yameenea mitaani. Kwa hiyo wazazi, muwe makini sana kuangalia hilo. Watoto wenu wakubwa wanawafundisha nini watoto wadogo? Kumbuka kuna shule moja ambapo mtoto mmoja aliulizwa, alisema haya niliyaona kwenye simu ya dada yangu. Na mwingine akaulizwa, mvulana akasema haya kaka yangu ndiye aliyenionyesha.
Kwa hiyo tunao wajibu sisi jamii ya waamini, wazazi na walezi, kuangalia ni watoto wetu hasa wakubwa wanawafundisha nini watoto wadogo. Tusipofanya hivyo, baadaye tunaweza tukajuta sana mbeleni kwamba afadhali ningelijua lile, labda nilipoambiwa na niliposhauriwa ningefanya hilo, mtoto wangu asingekuwa hivi. Hakuna mtu ambaye amezaliwa, wasije wakawadanganya, akiwa shoga au akiwa mtu anayelawiti na tabia hiyo. Wengi ambao tumekutana nao wanasema wamejifunza au kwa majirani, kwa ndugu wa karibu na kwa kaka zao. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya hilo mnayoyasikia kwenye mitandao, mnayoyasikia wapi, msidanganywe. Hayo mambo ni ya kutaka kutetea uovu. Wapendwa waamini, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristu anawaambia wanafunzi wake kwamba wasitangulize familia zao. Anasema yeye mwenyewe kwamba apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili. Na hapa anazungumzia juu ya familia. Sio kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anataka tujitenge na familia zetu au na ndugu zetu, bali anataka kutuambia kwamba tutoe kipaumbele kwa Mungu na amri zake kuliko ndugu zetu na jamaa zetu. Kwa maneno mengine, anataka kutuambia tusiwe wa binafsi, kufikiria tu familia yako, fikiria tu ndugu zako, ila ufikirie jamii yote ya waamini au taifa lote la Mungu. Na haya tungekuwa tunayafanya, jamii yote ingekuwa inayafanya, hata masuala tunayosikia yanarindima, kila mmoja anauliza kwamba hili lilikuwaje, hili lilikuwaje, tusingefika hapa kama tungekuwa tunatanguliza maslahi ya Mungu, tunamtanguliza Mungu, tunatanguliza ukweli, tusingefika hapa. Na Bwana wetu Yesu Kristu anataka tujitenge na makando kando ambayo yanaweza kusababisha tusiipokee Injili. Na yeye katika mazingira yake alikuwa anawaambia wale Wakristo wa kwanza au mitume, kwa sababu miongoni mwao kulikuwepo Mafarisayo, waandishi, Masadukayo, Waherodias na vikundi vingine. Vilikuwa vikundi vingi wakati ule. Hivyo vikundi vilikuwa vinavutia upande wake, na yeye anawafundisha Injili.
Kwa hiyo ndiyo maana anawaambia anayemtanguliza ndugu yake, anayemtanguliza mtoto wake, anayemtanguliza baba yake, huyo anistahili. Au anayetanguliza mapokeo, huyo anistahili. Kwa hiyo hii ni changamoto kwetu sisi sote, kwamba wewe unatanguliza nini katika maisha yako ya kila siku. Unatanguliza familia yako ndiyo ipate kwanza, wakati wanajamii wasipate lolote. Ndugu zangu, tutafakari hilo wazo kwa mapana na marefu yake. Wazo la mwisho, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa ng'aa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, hataipotea kamwe thawabu yake. Ndugu zangu, napenda nitoe shukrani za dhati kwa niaba ya ofisi yetu ya mashirika ya kipapa, ambamo shirika la Utoto Mtakatifu na malezi ya watoto yanafanyika. Kwa wale wote ambao wanawasaidia hawa watoto wadogo kwa malezi na kuwapatia kitu chochote, na sio tu hawa, wale walio na mahitaji mbalimbali, yatima, wale ambao wanataka kwenda shule lakini haiwezekani kwa sababu ya uwezo wao, mazingira walimotoka. Natoa shukrani kwao wanaowasaidia ili waweze kufikia malengo yao, na wale wote ambao wamejikita katika malezi ya watoto wanafanya vizuri na hawana budi kutiwa moyo, waendelee hivyo. Napenda kwa namna ya pekee hapa kumshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu Padre Paulo Chiwangu, Sister anayewalea watoto, waamini na wafanyakazi wote wa secretariat ambao wanawaleta karibu watoto hawa na kanisa na kujaribu kila mara kuwa nao, kuwafunda, kuwafundisha. Kiona wanavyotumikia misa, wanatumikia vizuri na wanasaidia shughuli mbalimbali katika kanisa. Wakati mwingine wanasafisha mavazi ya kanisani, wanapanga vitabu kanisani, wanakuwa karibu na kanisa. Na hilo ndilo inabidi tufanye, tuendelee kulifanya, kwa sababu tunaandaa kanisa la leo na linaloendelea kesho. Na sisi hapa mnaotuona mbele, ndivyo ilivyokuwa, tuliandaliwa hivyo.
Kwa namna hiyo wanalea miito ya aina mbalimbali, utawa, upadre na hata miito ya ndoa inalelewa hivyo. Na waomba wazazi mjitahidi kuwatuma hata na hawa ambao wako huku na wenyewe wao wanakuja. Na zaidi ningeomba mshughulikie maisha yao ya kiroho. Unaona watoto wengi wametumikia hapa mbele, lakini ni wachache wanaopokea sakramenti ya Ekaristi. Labda inawezekana wengine sio Wakatoliki, lakini wengine ni Wakatoliki lakini hawajapata hata sakramenti ya ubatizo, hawajapata sakramenti ya Ekaristi. Kwa hiyo ninawaomba wazazi mlio hapa na wale ambao watatusikiliza katika vyombo vya habari kwamba tuhakikishe mtoto akiwa na umri mdogo anapata sakramenti zote za kanisa, na hayo ndiyo malezi, na umlete karibu na kanisa. Watoto hawa wameingia chama cha uministranti cha hapa, yaani kutumikia misa takatifu, na hilo hawatalisahau. Mimi nilikuwa Ujerumani. Kule Ujerumani wana sheria moja kwamba mtu inabidi achangie kanisa. Huo ni mfumo uliwekwa wakati wa Unazi, wakati wa nyuma, utawala wa Kinazi, kwamba mtu lazima achangie kanisa, na asiyependa kuchangia kanisa basi anajiondoa, anaenda mbele ya serikali anasema mimi sichangie kanisa. Kwa hiyo anakuwa hapati huduma mbalimbali ambazo anapaswa kupata katika kanisa. Sasa nilikutana na baba mmoja ambaye nilimkuta sakristia. Sasa nilimuuliza alikuwa anafanya nini? Kumbe alikuwa anataka kumuona paroko. Alikuwa amejiandikisha kwamba anatoka katika kanisa na baadaye akaomba kurudi. Sasa tukiwa kwenye sakristia aliniambia kwamba yeye lililo muuma sana ni kwamba yeye alikuwa ministranti, yaani mtumikizi wa misa. Kwa hiyo akasema maisha yale niliyoishi mazuri nikiwa kijana mdogo, sasa hivi naona kwamba nimepotea njia. Kwa hiyo huyu alikumbuka na akarudi, na baba paroko siku hiyo hiyo alimrudisha katika kanisa kwa kukiri imani. Kwa hiyo wapendwa waamini, hawa watoto wako katika njia iliyo nzuri, msiwaondoe katika njia nzuri. Na wale ambao hawajawaleta watoto hawa kuingia katika utumishi wa misa na shirika la Utoto Mtakatifu, wajue bado hawajawapatia njia iliyo sahihi. Nakumbuka miaka 5 iliyopita Metropolitan ya Dar es Salaam, majimbo yote ya Dar es Salaam yalitangaza kwamba watoto wote wapitie shirika la Utoto Mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa waamini, kama mtoto wako hajapitia katika shirika hili la Utoto Mtakatifu, Ujue kwamba anakosa kitu kikubwa maishani mwake. Anakosa mambo mengi maishani mwake na anakosa kutembea katika njia iliyo sahihi. Niwaombe wapendwa waamini, napoongelea waamini ni wazazi na watu wote waliopo hapa, wawe mapadre, watawa, tusaidiane hawa watoto kuweza kuwalea katika malezi ya Ukristo, na utawalea katika malezi hayo kwa kufuata yale ambayo tumeyataja. Tumuombe huyu Kristo ambaye ni mwanga, ambaye anatoa baraka kwa kupitia neno lake ambalo tumelisikia, liweze kutuumba upya na litusaidie tuweze kuishi Ukristo wetu, na tuwaongoze watoto hawa wakuwe katika kimo, busara na hekima kama alivyokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.